Usiku wa jana ilikuwa ni usiku mzuri sana kwa wanafamilia wa Diamond Platnumz kwa maana ya WCB. WCB Wasafi Classic baby. Na moja kati ya kitu ambacho watu wengi walifurahi ni kuona watu wanafurahi kwa pamoja kumpokea D-Voice. Yes, jana ilikuwa ni utambulisho wa msanii wao mpya ambaye ni D-Voice, ambaye aliachia album yake pale Swahili Kid na nini. Mambo yalikuwa ni mengi mazuri, lakini jambo lingine zuri ambalo lilitokea siku ya jana ni kumuona Ricardo Momo na mpenzi wake Malaika Cute wakiwa pamoja wakienjoy good music pale na kwa tabasamu mwanana kabisa. So watu wakajiuliza sana, hey, kumbe hawa watu walirudiana jamani. Mapenzi sio kitu cha kukiingilia nyinyi, mtahaibika, msifanye hivyo. By the way, jana hivi nilimwona Gigy Money kweli. Jana sikumwona Gigi bana. But jana ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri sana, watu walikutana, watu wali have fun, lakini ndo hivyo. Jambo lingine ambalo tulikuja kuligundua ni kwamba Ricardo Momo na mke wake Malaika Cute hawajaachana bana, na walikuwa na vibe la pamoja. Ilikuwa nzuri sana. So hii inatakiwa tujifunze bana, mambo ya mapenzi ya watu tusiyaingilie kwa sababu tutadhalilika jamani. Niliona Diamond akiwa karibu na Malaika, wana enjoy mtu na shemeji yake. So kama ulikuwa unafikiria hawa watu wameachana, you are wrong, cause wako sana, yani wako sana kwenye mapenzi yao. By the way, mloko mnangoja waachane, mtaachana nyinyi, wao mtawaacha mjue. So una lolote, drop your comment there, but wapo sana, wapo sana, hawajaachana. Please wape muda kidogo kwa sababu wana mambo mengi ya kufanya, sijui unaelewa. This is how we roll, you know what it is. Okay, Ricardo, hongera sana. By the way, hongera pia kwa D-Voice kwa sababu it is what it is. WCB ni lebo kubwa sana. Hasa kwa mtu ambaye umetoka kupush mziki wako mwenyewe, ukiingia kwenye lebo kama WCB utaona changes. Kikubwa akili kumkichwa, if you know what I mean. This is how we do.
Vibaya. Tafanyaje? Tafanyaje?
Allah.